Nilikuwa nikisoma kitabu cha Zaburi ya 50 na mstari wa 19 hadi wa 20. Kuna kitu ambacho nimejifunza. Hebu tujifunze kwa pamoja. Inasema kwamba umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Nianze kwa kukuuliza, ni lugha gani unazitumiaga ukiwa unaongea na ndugu zako? Nimeshawahi kushuhudia ndugu tukiwa nao sisi wanaongea na sisi lugha nzuri, ila wakiwa na ndugu zao hawaongei lugha nzuri kama ambazo wanaongea na sisi. Sasa Ukristo sio hivyo. Ibada njema huanzia nyumbani. Kabla ya wewe kuongea lugha nzuri na sisi, ongea kwanza lugha nzuri na ndugu zako, watu wa nyumbani mwako. Sasa nyinyi ndugu baina yenu mnasengenyana, ndugu baina yenu mnaneneana maneno mabaya ya kuvunjiana mioyo, nanyi pia ni ndugu na mnajiita kweli ni ndugu. Kwa hivyo mmekuwa ndugu kwa sababu tu mmezaliwa kwa pamoja, lakini kimaelewano hakuna hata alama ya undugu. Sasa Ukristo sio hivyo. Ninaweza nikalinganisha uhusiano wenu na uhusiano wa Kaini na Abeli. Mungu alimuuliza Kaini katika ile Mwanzo sura 4 na mstari wa 9, yupo wapi ndugu yako Abeli? Mungu anafahamu kwamba hawa ni wanandugu. Yupo wapi ndugu yako Abeli? Kaini alijibu kwamba mimi si mlinzi wa ndugu yangu Abeli. Unaona lugha? Na ndo lugha ambazo kwenye familia yenu mnazitumia. Wewe na mdogo wako, wewe na mkubwa wako mnajibizana hivyo. Si lugha nzuri. Hakikisha kwamba maneno ya kinywa chako yanalaza kwa ndugu yako. Uwe na lugha nzuri, uwe na semi nzuri. Waswahili husema kwamba maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Kumtoa nyoka pangoni ni kuwa na uwezo wa kumshawishi kwa uzuri. Yaangalie sana maneno yako. Una maneno ya namna gani kwa ndugu yako? Ya kumvunja moyo, ya kumkatisha tamaa, ya kumdharau, ya kumpuuza, umsikilizi. Unatusikiliza sisi sana, alafu ndugu zako unashindwa kuwasikiliza. Si vizuri. Tambua kwamba sisi ni jamii ya Kristo. Tunatakiwa kwanza tuanze kumulika nyumbani kwetu. Tukishaanza kumulika nyumbani kwetu, ndo tutamulika pengine. Hata Yesu alisema kwamba ushuhuda utaanza wapi? Unaanza pale pale ndo unafika sehemu zingine. Sasa inakuwaje wewe unatamani ufike sehemu zingine wakati nyumbani kwenu ndo unatumia lugha mbaya? Kagua lugha zako toka leo. Unatumia lugha gani kwa mke wako, kwa mme wako? Unatumia lugha gani kwa watoto wako, kwa wakubwa zako na wadogo zako, kwa watu wa karibu yako unatumia lugha gani? Tumia lugha rafiki, lugha zinazopendeza, kwa sababu maneno matamu humtuliza mwenye hasira. Maneno mazuri yanahitajika kwenye kinywa chako. Nilitamani niweze nikwambie hichi kitu kama jinsi tulivyokwenda kusoma katika Zaburi ya 50, 19 hadi 20. Natumai katika hili utakuwa umekwenda kunufaika. Na tokea sasa jifunze kuwa na lugha nzuri, jifunze kuwa na semi nzuri, maana masemi ya mtu, lugha za mtu, matamshi ya mtu yanakwenda kumtambulisha yeye ni mtu wa namna gani. Uwezi ukafurika kitu ambacho hujajaa. Kila ambacho kinatoka ndo kimeujaza moyo wako. Luka inasema kitu kama na hicho. Maana mdomo huongea yale ya ujazayo moyo wake. Sasa wewe na ndugu yako mna lugha za magomvi, ina maana hata katika mioyo yenu mna visasi, mna vinyongo, mna chuki baina yenu. Uwe na lugha nzuri kwa ndugu zako toka sasa, na Bwana akubariki. Amen.